Naiona karibuni inakuja Tanzania kabisa. Rais aliyepita wa Marekani Donald Trump, sifa iliyomfanya kuwa rais wa Marekani sio uongozi, kwa sababu kabla ya hapo hakuwahi kuwa mwanasiasa, hakuwahi hata kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Alipogombea urais wa Marekani, CV iliyomuuza ni hii: ametoka familia tajiri, alirithi mali akawa bilionea wa kurithi. Kwa sababu hajui kanuni, mali zikaisha, akafilisika tena. Alipofilisika akaanza upya, akawa bilionea tena. Kwa hiyo na kauli mbiu yake ilikuwa to make America great again. Akasema kama ambavyo nilifilisika kutoka bilionea nikawa zero onea, nikatoka zero onea nikawa bilionea tena, ninaweza kuifanya Marekani iwe taifa lenye nguvu na linaloheshimika duniani tena. Wakasema kwa CV hiyo, hata kama hujawahi kuwa kiongozi wa kisiasa, kwa maono ya Marekani unatufaa, kwa sababu Marekani haiendeshwi na wanasiasa. Marekani inaongozwa na maono ya nchi. Marekani ina maono ya hata miaka 50 ijayo, tunataka tuwe tumefika wapi. Kwa rais yeyote bila kujali anatoka Democrat au Republic, akiingia madarakani hana cha kwake cha kufanya, kazi yake ni kutimiza maono ya Marekani. Na hiyo naiona karibuni inakuja Tanzania kabisa. Muda sio mrefu hili jambo litatokea Tanzania kabla Yesu hajarudi. Tutakuwa na rais ambaye ataweka sera ya taifa kuwa na maono ya muda mrefu. Sasa naiona karibuni inakuja Tanzania kabisa. Rais aliyepita wa Marekani Donald Trump, sifa iliyomfanya kuwa rais wa Marekani sio uongozi, kwa sababu kabla ya hapo hakuwahi kuwa mwanasiasa, hakuwahi hata kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Alipogombea urais wa Marekani, CV iliyomuuza ni hii: ametoka familia tajiri, alirithi mali akawa bilionea wa kurithi. Kwa sababu hajui kanuni, mali zikaisha, akafilisika tena. Alipofilisika akaanza upya, akawa bilionea tena. Kwa hiyo na kauli mbiu yake ilikuwa to make America great again. Akasema kama ambavyo nilifilisika kutoka bilionea nikawa zero onea, nikatoka zero onea nikawa bilionea tena, ninaweza kuifanya Marekani iwe taifa lenye nguvu na linaloheshimika duniani tena. Wakasema kwa CV hiyo, hata kama hujawahi kuwa kiongozi wa kisiasa, kwa maono ya Marekani unatufaa, kwa sababu Marekani haiendeshwi na wanasiasa. Marekani inaongozwa na maono ya nchi. Marekani ina maono ya hata miaka 50 ijayo, tunataka tuwe tumefika wapi. Kwa rais yeyote bila kujali anatoka Democrat au Republic, akiingia madarakani hana cha kwake cha kufanya, kazi yake ni kutimiza maono ya Marekani. Na hiyo naiona karibuni inakuja Tanzania kabisa. Muda sio mrefu hili jambo litatokea Tanzania kabla Yesu hajarudi. Tutakuwa na rais ambaye ataweka sera ya taifa kuwa na maono ya muda mrefu. Sasa naiona karibuni inakuja Tanzania kabisa. Rais aliyepita wa Marekani Donald Trump, sifa iliyomfanya kuwa rais wa Marekani sio uongozi, kwa sababu kabla ya hapo hakuwahi kuwa mwanasiasa, hakuwahi hata kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Alipogombea urais wa Marekani, CV iliyomuuza ni hii: ametoka familia tajiri, alirithi mali akawa bilionea wa kurithi. Kwa sababu hajui kanuni, mali zikaisha, akafilisika tena. Alipofilisika akaanza upya, akawa bilionea tena. Kwa hiyo na kauli mbiu yake ilikuwa to make America great again. Akasema kama ambavyo nilifilisika kutoka bilionea nikawa zero onea, nikatoka zero onea nikawa bilionea tena, ninaweza kuifanya Marekani iwe taifa lenye nguvu na linaloheshimika duniani tena. Wakasema kwa CV hiyo, hata kama hujawahi kuwa kiongozi wa kisiasa, kwa maono ya Marekani unatufaa, kwa sababu Marekani haiendeshwi na wanasiasa. Marekani inaongozwa na maono ya nchi.
Marekani ina maono ya hata miaka 50 ijayo. Tunataka tuwe tumefika wapi? Kwa rais yeyote bila kujali anatoka Democrat au Republic, akiingia madarakani hana cha kwake cha kufanya, kazi yake ni kutimiza maono ya Marekani. Na hiyo naiona karibuni inakuja Tanzania kabisa. Muda sio mrefu hili jambo litatokea Tanzania kabla Yesu hajarudi. Tutakuwa na rais ambaye ataweka sera ya taifa kuwa na maono ya muda mrefu. Sasa